Ninakukaribisha kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na kwanza ni dondoo nilizokuandalia ndani ya Zulia Jekundu au ZJ. Kanye, Jay Z na Frank Ocean wameshinda kesi ya haki miliki katika muziki. Chris Rock ameingia mkataba mnono na Netflix. Taylor Swift awakutanisha macelebrity wenzie katika Girls Night. The Royal Family yatembelea Uholanzi. Na je, unafahamu macelebrity waliofunga ndoa huko Las Vegas? Nitakuhabarisha. Macelebrity Kanye West, Jay Z na Frank Ocean basi wameshinda kesi ya haki miliki iliyofunguliwa mwaka 2014 na mwanamuziki Joe Mark wa Brooklyn huko New York alipodai alipwe dola milioni 3 kwa ajili ya kibao cha Made in America kutoka kwa album ya Watch the Throne iliyotolewa mwaka 2011 na macelebrity hao. Joe alidai masuperstar hao walichukua maneno kutoka wimbo wake wa mwaka 2009 ukiwa na jina hilo hilo. Kesi ilikwenda hapa na pale na hatimaye macelebrity hao wameshinda kesi ya hati miliki na wanaendelea kutesa mtaani na kibao chao hicho. Chris Rock, jina kubwa, ameingia mkataba bab kubwa na Netflix wenye thamani ya dola milioni 40 na kuweka rekodi katika historia. Amepangiwa kutengeneza show mbili kwa njia ya streaming, lakini tarehe ya kuzinduliwa show hizo bado haijatangazwa. Mkataba huu umemfanya Chris kuona kama ni zawadi ya kufunga mwaka kwake baada ya kuwa kijiweni kwa miaka 8. Netflix ilinukuliwa ikisema Chris ni mkurugenzi na mwigizaji anayependwa na jamii na hakuna anayeweza kufananishwa na yeye katika fani na kipaji alichonacho. Zulia Jekundu linakupa congratulations Chris Rock. Hivi sasa unawaangalia macelebrity wanaofurahia siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Oktoba. Eminem anafurahia miaka 44. Ni rapa, mtunzi na mwigizaji. Albamu yake ya The Slim Shady LP ilivuma ile mbaya na ilipata tuzo 2 za Grammy na 4 za MTV Video Music. Ameshashinda jumla ya tuzo 155 na uteuzi kwenye tuzo 311. Wyclef Jean anatimiza miaka 47. Ni rapa, mwimbaji, mtunzi na mwigizaji filamu. Ameshaigiza filamu kadhaa ikiwemo Black November iliyotolewa mwaka 2012, Sweet Micky for President iliyotoka mtaani mwaka jana. Ziggy Marley anasherehekea miaka 48. Ni mwanamuziki wa miondoko ya reggae na kiongozi wa bendi ya Ziggy Marley and the Melody Makers. Ni mtoto mkubwa wa kiume wa Bob na Rita Marley. Mwaka jana alishinda tuzo za Grammy kwa albamu bora ya miondoko ya reggae Fly Rasta. Zac Efron anapiga miaka 28. Ni mwigizaji na mwimbaji aliyeingia katika fani miaka ya 2000. Anachanua siku baada ya siku kwa kushiriki katika vipengele lukuki vya filamu ikiwemo We Are Your Friends, Dirty Grandpa, Mike and Dave Need Wedding Date na filamu mpya ya Baywatch inayotarajiwa kutoka mwakani. Snoop Dogg anagonga miaka 44. Pia anajulikana kama Snoop Lion. Ni mwigizaji na pia ni rapa. Baadhi ya nyimbo alizoimba ni Kool-Aid, Doggy Style, Bush na nyingine nyingi. Pia ameigiza filamu ya Baby Boy, Soul Plane na Mark and Divine Go to the High School. Mwaka huu alishinda tuzo ya BET ya I Am Hip Hop Award. Taylor Swift amerudi kwenye gumzo hivi karibuni. Ni baada ya kuwakutanisha pamoja macelebrity wenzie kadhaa katika kitu kinaitwa Girls Night. Miongoni mwa macelebrity waliojumuika naye Taylor Swift huko New York ni Karlie Kloss na Cara Delevingne. Wengine ni Zoe Kravitz, alifika huko akiwa na mpenzi wake wa kiume. Pia walikuwepo wanamitindo Lily Donaldson, Martha Hunt na Suki Waterhouse, pia Dakota Johnson, Na mcheza tennis maarufu duniani Serena Williams alihudhuria. Inaelezwa kwamba macelebrity hawa walikuwa na wakati mzuri kinoma na walipata fursa ya kuzungumzia fani zao. Kwa mujibu wa mtandao wa The Sun, Serena ni celebrity wa hivi karibuni kujiunga na timu nzima ya matanuzi ya Taylor Swift. Macelebrity hao walijichana kwa mlo wa jioni katika hoteli ya Fat Radish na kisha walienda kwenye ukumbi wa Bowery Ballroom kujiburudisha zaidi, na baadaye kila mmoja alienda nyumbani kwake salama salimini. Familia ya kifalme hivi karibuni ilisafiri kuelekea Uholanzi. Ilikuwa safari ya kwanza kwa Duchess of Cambridge kutembelea maonyesho ya At Home in Holland. Inaelezwa kwamba watu walijipanga mtaani nje ya makumbusho na kufurahia ujio huo. Ni mengi ya kuelezea juu ya safari yao, lakini Zulia Jekundu haliwezi kukamilisha yote hayo kwa hivi sasa. Vilevile, William, Kate na Prince Harry walisherehekea World Mental Health Day huko London na mambo yalikuwa namna hiyo. Jitiririshe mwenyewe.
Orphan Tulip?
Junior? Oh, a tulip is just fine. Orphan hurts my heart.
That's a quail, an emu, there's a chicken that cannot fly.
She's helping us achieve our dreams.
This is gonna be great, guys.
Tulip? Whoa, what is that?
It's a baby.
Aww. Storks don't deliver babies anymore.
If this baby finds her family, then maybe I can find mine.
You'll find your family.
You think?
For sure.
Man carries a gun, he tends to use it.
Dan, you dead? Pity. I had just ordered a drink from that man.
Took a job looking for some men to join me.
Is it difficult?
Impossible.
How many you got so far?
You and me.
Who's she?
We work for her.
Good Lord.
That's right.
That man murdered my husband.
I want something. I take it.
He will take everything we have.
So you seek revenge?
I seek righteousness.
My dad is Mike. He works on a drilling rig that pumps oil out from underneath the ocean.
And we're the explorers.
Like Dora.
Like Dora.
Yeah. And these mean old dinosaurs can't believe it. Freedom! So they rush to the new hole. Then smack, they run into this stuff called mud.
Yeah!
Yeah.
That was amazing.
Oh, you're getting so heavy.
Stay 10 forever, please.
Daddy, you need to get me a fossil.
Oh, yeah.
I will.
I want to be able to hold it up and say my daddy tames the dinosaurs.
There's a new world coming. This one's coming to an end.
How did you?
Air. It's my peculiarity. If I show you the rest, you have to promise not to run away.
Clear and sweet and free.
Jake, right on time. Miss Peregrine, delighted to meet you.
He's invisible.
Of course. We're what's known in common parlance as peculiar.
A teacher once told me I was the mistress of self-reinvention. It's like having a secret. And nobody but me knows I'm doing it. I saw her. I saw her from the train. She was with this man. Just for a second.
Is this her?
To a woman so heartless.
Can you tell me where you were Friday night?
I was in the city, and then I went to visit my husband.
You mean your ex-husband? It's my understanding that the woman who has gone missing was his nanny.
Rachel, I need you to stay away.
So what did you do during those hours that night?
I don't remember. There's some time missing. What happened that night in the tunnel? Tell me the truth.
How could you be so heartless?
You were seen in the area that night.
How could you be so heartless?
Did you murder Megan Hipwell?
No.
How could you be so heartless?
I'm not the girl I used to be.
How could you be so
Hebu sasa ninakupatia matukio ya ndoa, mambo ya Yes I Do kwa macelebrity baada ya Shia LaBeouf kufunga ndoa na mpenzi wake wa kike wa muda mrefu Mia Goth huko Las Vegas. Zulia Jekundu linaangalia matukio yaliyopita ya wanandoa wa Hollywood baada ya ndoa hizo kufungwa katika mji wa Sin City. Britney Spears na Jason Alexander ilikuwa ni Januari 2004. Britney alivalia jeans, baseball cap kama unavyoona. Hali kadhalika Angelina Jolie na Bill Bob Thornton, ndoa yao ilikuwa Mei mwaka 2000. Walioana Ijumaa mchana baada ya kuwa wapenzi kwa miezi miwili. Bruce Willis na Demi Moore walifunga pia ndoa yao Las Vegas mwaka 1987 na ndoa ilidumu hadi mwaka 2000. Basi mtazamaji wa Zulia Jekundu, na imani orodha ya macelebrity kwenye Sin City kufunga ndoa itaendelea kuongezeka siku hadi siku, lakini muda haunitoshi hapa studio. Demi Lovato anafahamu vyema mbinu zote za kuhakikisha jina lake bado linakuwa gumzo na kupanda chati. Sote tunafahamu kwamba katika miezi ya hivi karibuni amekuwa akipatiwa mafunzo ya mixed martial arts na sasa anataka kuonyesha kile alichojifunza. Kwa mujibu wa MTV.com, kocha wake wa MMA Jay Glazer anasema Demi Moore yuko tayari kabisa kupambana kikweli kweli. Kocha wake anasema anamwamini na hana shaka yoyote Demi Moore atakapokutana na mpinzani wake mambo yatakuwa mazuri, kwani atatumia mbinu zote alizofundishwa katika MMA. Kama ujuavyo, siwezi kumaliza Zulia Jekundu bila kukupatia masuala ya fasheni, na leo tunaangalia mapochi. Kwa mujibu wa mtandao wa People, Lena amebuni pochi kwa kushirikiana na kampuni ya Coach na mauzo yote yatanufaisha taasisi ya mavazi katika jumba la makumbusho ya usanii la Costume Institute at the Metropolitan Museum Art. Hali kadhalika, Lena aliliambia jarida la People kwamba anafurahia na ana furaha kubwa kuona kwamba yupo sehemu ya kampuni hiyo duniani. Mapochi ya Lena ni moja ya bidhaa zilizopo kwenye mnada hivi sasa, na mauzo ya kwanza ya dola 50,000 yanaripotiwa yatapelekwa kwenye kitengo ambacho kinafanya kazi ya kuhakikisha kinatunza historia ya mitindo. Good job Lena, na hongera. Kama nilivyokueleza awali, Chris Rock amepata dili katika Netflix. Je, una maoni gani kuhusiana na hilo? Tuandikie kwenye moja ya mitandao yetu kama inavyoonekana hivi sasa. Ninakushukuru sana mtazamaji wa Zulia Jekundu na VOA Swahili kwa kuwa nami wakati wote. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia weekend poa na tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.